Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, usisahau kucomment. Leo nimekuja na mada nyingine inahusu jinsi ya kutengeneza shape na kufanya kuwa na umbo namba 8 na kurudisha kitambi ambacho uko nacho, mtoto wa kike au mdada au mwanamume yoyote ambaye unataka kurudisha kitambi chako ambacho kimekuwa kikubwa. Vifaa ambavyo unatakiwa kutumia ni vifaa vichache sana. Tafuta ndizi kama hii ya kwangu, tafuta Colgate au dawa yoyote ya mswaki ambayo uko nayo, tafuta petroleum gel, lakini itapendeza zaidi kama utapata Vaseline. Tafuta aloe vera gel, tafuta vitamin E na kikombe ambacho utatumia kutengenezea dawa yako. Jinsi ya kufanya na jinsi gani ufanye ili uweze kupunguza tumbo lako liwe kama la kwangu hili ambalo mnaliona. Sina tumbo kabisa jamani. Jinsi ya kufanya, pima kijiko kimoja cha petroleum gel hii hapa. Pima kijiko kimoja cha aloe vera gel. Na pima kijiko kimoja cha dawa mswaki. Kata kipande kidogo sana cha ndizi. Changanya mchanganyiko wako. Huu ndio mchanganyiko uliopata baada ya kuchanganya vizuri. Tumia huu mchanganyiko wako kupaka sehemu ya pembeni mwa tumbo lako kwa ajili ya kutengeneza umbo lako liwe umbo namba 8. Paka mpaka kwenye tumbo ili kuweza kutengeneza umbo lako liwe umbo zuri na umbo namba 8. Ninachojaribu kufanya ni kwamba unapaka maeneo haya kwenye tumbo haya, unapaka maeneo haya ambako utatengeneza shepu katika tumbo lako na kufanya tumbo lako liishe. Hii inasaidia kutoa michirizi, inasaidia kutoa tumbo lililokuwa kubwa, yani tumbo la bia, tumbo la uzazi au tumbo la lenyewe tu la chakula, au pia kufanya kiuno kiwe chembamba kwa wale walioota manyama kwa pembeni. Au hata kama hauna shape utapata shape na kupata umbo namba 8. Kwa hiyo ukitumia hii kwa muda wa siku 7 au kwa muda wa siku 21 utaona mabadiliko ya haraka zaidi. Haikwepeshi kitu. Hifadhi katika friji kwa ajili ya matumizi ya siku 3 au siku 4 na utengeneze nyingine. Apply asubuhi na jioni, yani utumie asubuhi pamoja na jioni.
Alafu nawa na maji ya uvuguvugu. Baada ya kuapply hii kwa muda wa dakika 30 kikaa kwenye ngozi yako, chukua maji ya uvuguvugu unawe au ujifute. Itakusaidia sana kutoa ule unene na kutoa menyama uzembe na pia kutoa mafuta yote. Subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, usisahau kulike na usisahau kushika dole gumba. Kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja.